Shughuli kwenye barabara ya Kapsabet zilisitishwa kwa muda mapema hii leo kufuatia maandamano yaliyoandaliwa na waendesha bodaboda katika eneo la Mosoriot. Pata zaidi na mwenzangu Mary Kilobi.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa kwenye barabara ya Kapsabet. Waendesha bodaboda waliojawa na hamaki wakiziba barabara kwa kutumia mawe na vilevile kuwasha moto. Kisa na maana, kukamatwa kwa wenzao na kuchukuliwa kwa pikipiki zao asubuhi ya leo. Iliwachukua maafisa wa polisi saa 4 kukabiliana na waendeshaji bodaboda hao waliokuwa wamesababisha msongamano mkubwa wa magari. Viongozi wa eneo hilo wakiwemo mwakilishi wanawake walijumuika na waandamanaji wakiwataka maafisa wa polisi wawarejeshee pikipiki zao.
Sema insurance ni kitu ya maana, helmet ni kitu ya maana, but what we want to do now, we want to help those people hawana insurance, hawana helmet. Tuje kama viongozi tufanye kitu kama harambee, tuwasaidie. As these people give them some time, kwa sababu if it means picking people in the same way, hiyo sasa italeta shida.
Maafisa wa polisi wanadai kuwa waendesha bodaboda waliokamatwa hawakuwa na stakabadhi zinazohitajika wanapotoa huduma ikiwemo leseni. Pikipiki zao zilikuwa zimezuiliwa katika kituo cha polisi cha Kapsabet. Mary Kilobi, KTN Leo Wikendi.